Aprili 3 ya mwaka 2020, Ijumaa tulivu kabisa. Na leo kwenye Stories za Town ya Global TV Online tuko na taarifa za kushtua, lakini pia ni taarifa ambazo ndani yake hazina ukweli. Ni kuhusiana na tetesi za kifo cha Bi Hindu. Wote tunajua kwamba Bi Hindu ni mgonjwa, anasumbuliwa na maradhi, na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Global TV utagundua kwamba ndo media ya kwanza kumfanyia interview akiwa katika hali ya ugonjwa, na akaomba msaada, na Watanzania ni wakarimu sana, kwa namna moja au nyingine amesaidiwa na anaendelea na matibabu. Lakini kuanzia jana na juzi, kama utakuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp, utagundua kwamba kumekuwa kuna uvumi wa kwamba Bi Hindu amefariki dunia. Na ni taarifa ambazo zilivyotufikia sisi zikatushtua sana, kwa sababu hatujawahi kupata taarifa za kwamba Bi Hindu amezidiwa sana, tofauti na kwamba anaendelea kupata matibabu. So kupitia Global TV Online tumezungumza kwa njia ya simu na mtoto wa Bi Hindu ambaye anaitwa Mwanaidi, na amekanusha taarifa za kifo cha mama yake. Msikilize Mwanaidi kupitia Global TV Online.
Halo.
Da Mwanaidi.
Na?
Mwenzangu kwa kweli yani hapa tumeongea tu nimeogopa kukwambia, lakini leo kuna yani huko kwenye magrupu taarifa zinasambaa eti kwamba bibi amefariki.
Bibi amefariki, mbona hizo kwenye magrupu wanatangaza tangu juzi, leo ya tatu.
Kwa hiyo
Tangu juzi anatangaziwa bibi kafa, watu kibao walikuwa wanakuja hapa. Yaani watu kibao, waandishi kibao wanapigia simu.
sasa ni nani amfahamu labda mtu?
Yaani mpaka sasa hivi hatujajua nani hiyo story kaitoa, hatujajua mpaka kazini kwao walitukia, hatujajua mpaka sasa hivi ni nani, kazini ndo wakakanusha.
Yani nilivyoona kwenye magrupu nikasema Mungu wangu. Afu nimekupigia simu hapa unaongea tu vizuri.
Hata wa magrupu wa tangu juzi, leo ya tatu.
Kwani alizidiwa sana mpaka ikafikia watu kusema hivyo?
Yaani wanataka yaani mtu tu katoka tu mtu na hata tumjui mpaka sasa hivi hatujamjua ni nani hiyo story aliyoitoa. Mpaka sasa hivi hatujamjua. Lakini alirusha huyo mtu kwenye mitandao, kwenye mafacebook.
Hamjatoa hata taarifa polisi.
Hatujatoa hata taarifa polisi wala wapi. Unajua bora hata tungemjua huyo mtu tungesema tutoe taarifa polisi. Lakini mpaka sasa hivi hatujamjua, na watu kweli mpaka sasa hivi wengine jana walikuja wakasema sisi tulikuwa tumechelewa, tunajua tumechelewa kufika.
Yaani binadamu hawa.
Yaani yeye acha tu yao. Watu kibao nilikwambia mpaka manje huko, wako wasanii wako walikuwa nje, wengine walipiga masimu kuulizia, wakasema watu.
Kama ambavyo amezungumza mtoto wa Bi Hindu ambaye anaitwa Mwanaidi kwamba mama yake hajafariki dunia. Na kupitia Global TV Online tutoe tu wito kwa watu ambao wanakuwa na tabia ya kusambaza taarifa za uongo za vifo vya watu, tuache jamani, kwa sababu hii tabia inashtua watu wengi, inazua taharuki, lakini pia kwa namna moja au nyingine inamvunja moyo mtu kama Bi Hindu ambaye sasa hivi ni mgonjwa anaendelea na matibabu, lakini tayari taarifa zinasambaa kwamba amefariki. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zikimfikia yeye kama mgonjwa anaweza kuvunjika moyo na kujisikia vibaya kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeshiriki kwa namna yote ile kusambaza taarifa za kwamba Bi Hindu amefariki dunia, basi tunaomba huko ambapo ulisambaza huko tena ukatoe taarifa kwamba sio kweli na anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu, na wote kwa pamoja tuungane kumwombea heri Bi Hindu aweze kupona, kwa sababu tunaujua mchango wake kwenye klabu ya Simba, tunaujua pia mchango wake kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania, na ni mtu muhimu sana. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikushukuru sana kwa yeye ambaye umekuwa ukiangalia Global TV Online siku zote. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia share hii iweze kufikia watu wengi sana ambao walikuwa wanaamini kwamba Bi Hindu amefariki dunia. Usisahau pia kutufollow Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama Fika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.